Asante baba. Kweli nikuja sikuwa na kazi. Dada yangu alikuwa anasali hapa, anaitwa Pendo. Alisema anakuja kutoa zaka katikati ya wiki kwa sababu Jumapili atakuwa yupo kanisani. Kwa hiyo nilimsindikiza. Tulipita mlango ule, kufika pale akaniacha pale, akapita akaingia huku, akaita zaka. Mimi nikakaa pale, baada nilipokaa pale nikaangalia ile eneo. Aliporudi nikamwambia hapa wanasaligi lini? Akaniambia Alhamisi, Jumamosi na Jumapili. Nikamwambia ukija siku nakuja uniambie. Kweli siku nakuja aliniambia. Nilikuja. Nilipokuja nakuja saa nyingine natoka Sinza mpaka hapa sina nauli. Sinza Palestina nilikuwa nakaa, lakini sina kodi, sina chochote. Na sikuwa na kazi. Ilikuwa ni 2007. Sikuwa na chochote yani, nilikuwa nimechoka. Basi saa nyingine naona ananiacha, kwa hiyo nakuja peke yangu, nafika pale. Nikifika sioni viti vimepangwa. Namkuta Edward, namwambia. Baadaye baba akaniambia wakati madhabahu iko pale, kazi zitakutafuta. Nikajiuliza kazi inaweza kumtafuta mtu? Kwa kweli ilikuwa ni 2007, lakini tarehe 13, tarehe mwezi wa 3 tarehe 13 2008 zinitafuta kazi tatu: Noremco, TANESCO na Ultimate. Nikamwambia baba, wamenitafuta watu makampuni hayo. Baba akaniambia njoo Alhamisi, nikaja. Akaniambia nenda TANESCO. Nakushukuru baba. Nakushukuru sana. Hata juzi siku ya wanawake nimetunikiwa cheti cha ufanisi wa kazi kazini kwangu. Kwa TANESCO nimetunikiwa cheti cha ufanisi wa kazi kama mwanamke. Kwa TANESCO haijawahi kutokea sherehe kama hiyo. Ni sherehe ya kwanza TANESCO siku ya wanawake ilifanyikia Julius Nyerere. Nilikuwa kule mjini. Ilitunikiwa na mwenyekiti mjumbe wa bodi ya TANESCO. Baba nilishtuka sana. Na aliniuliza kwa nini Damari umeshtuka? Na jina langu ndio lilikuwa la kwanza katika majina 8 ya nchi nzima. Aliniambia kwa nini Damari umeshtuka? Nikamwambia mimi sikutegemea. Miaka yangu ya kukaa TANESCO leo napewa cheti kwa mara ya kwanza siku ya wanawake duniani kupewa cheti ya kazi TANESCO. Baba nakushukuru. Nakosa maneno, nasema asante babangu.
Sasa unajua kwa nini nimemwita Damari hapa? Kwa sababu akati ananishukuru amesema asante baba kwa mafundisho. Sio tu kwa maombi, pia kwa mafundisho. Mafundisho yako ndio maana nimekuita hapa, kwa sababu unajua watu wao sisi Waswahili nataka mazingaombwe. Tuambie tu kesho mtakuwa tajiri, madeni yote yatafutwa. Maisha si mazingaombwe mheshimiwa, maisha ni mikakati. Nimemwita binti hapa kwa sababu alisema Bwana asifiwe babangu, nashukuru Mungu wa Antony Lusekelo. Siku ya wanawake nimepewa cheti cha kutambua utendaji wangu wa kazi. Tumepata watu 8 tu kwa nchi nzima kwa TANESCO. Na mimi ni mara ya kwanza haijawahi kufanyika TANESCO sherehe zilizofanyika ukumbi wa Julius Nyerere. Haya, hapa ndio point. Nashukuru kwa mafundisho, kunitunza na mengine mengi sana. Asante. Neno kubwa, nashukuru kwa mafundisho. Thank you. Thank you. Teach me himself. Thank you daddy. Okay. Basi kakae binti yangu. Kwa hiyo nimesema kitu ambacho kimeguswa na Damari ile kusema asante baba kwa mafundisho. Mafundisho. Fikiria mtu alikuja hapa amepotea njia, hajaja yeye kuja kwenye ibada, kasindikiza dada yake. Pendo aliacha kusali miaka zaidi ya 7 iliyopita. Huyu akaendelea. Sio tu ana kazi, akajenga nyumba, ana gari, anamiliki mashamba makubwa Dodoma, Morogoro.